Bwana Mnandi Junior, tumeona maboresho yanaendelea kufanyika ndani ya kikosi chenu cha Simba. Kuna wachezaji baadhi ambao wanatajwa hivi sasa kuungana na wachezaji wengine, wachezaji kama Yakubu golikipa kutoka ndani ya JKT Tanzania, lakini vile vile mwalimu Selemani kutoka Wydad Casablanca naye anatajwa kujiunga kwenye klabu ya Simba. Hii inamaanisha nini ukiangalia kwenye eneo la ushambuliaji la klabu yenu ya Simba? Kuna Jonathan Sowa, kuna Steven Desse Mukwala, kuna Elie Mpanzu Kibisa Wala, lakini vile vile tunasikia kuna winga kutoka kule nchini Afrika Kusini Mamelodi Sundowns, hapa namzungumzia Neo Maema, bila shaka naye anatajwa kwamba anaenda kujiunga na klabu yenu. Simba unaionaje kulingana na mtiririko huo wa wachezaji ambao wanatajwa kusajiliwa katika dirisha hili kubwa la usajili?
Tumezamilia makubwa. Tulishacheza fainali ya kombe la shirikisho ambaye alikuwa sio target zetu, lakini tukadondokea huko tukacheza na tuliona ni wapi tulikofanya tukose ubingwa. Kwa hiyo tunajipanga sawa sawa kuhakikisha tunarudi kwenye mashindano ambayo tumeyazoea miaka yote ya Champions League. Maana sasa ndio maisha yetu Champions League. Shirikisho kwetu sisi ni dharura. Umeona eh? Sisi sio maisha yetu shirikisho. Kwa hiyo tunaamini msimu unaokuja tunahitaji sasa twende fainali ya kombe la klabu bingwa, sio shirikisho tena. Kama huku tulionja, huku tunataka tukalewe. Hayo ndio malengo yetu. Huku tumeonja, huku tunataka kwenda kulewa kabisa. Kama tulionja kunywa kisungula, sasa tunataka tukachukue mzinga, tukatambe nao ule mkubwa wao. Ndio tunataka huko. Sasa huwezi kwenda kwenye mkubwa wao kama mfukoni hauko vizuri. Ndio maana tunasajili wachezaji wenye daraja kubwa ili mradi wao wakasababisha sisi tukacheze finali ya Champions League. Ndio maana watu washaanza kuogopa ngao ya hisani hawaitaki. Sasa kama hawaitaki wajigongeshe, Azam tucheze nao au tucheze na ndugu zao Singida. Hatulazimishi kucheza nao. Wao wajigongeshe, wabaki kwenye mabonanza yao kualikwa ndizi na pilipili, kwenda kula mchele wa bure, wabaki huko. Watuachie sisi watu ambao wanataka kushiriki kucheza na sisi ngao ya jamii tukacheze nao. Lakini tumejipanga sawa sawa. Na ndio maana watu wanaanza kulia mapema. Yaani hujakanyagwa unalia. Je, ukikamatwa mkono inakuwaje? Maana kilo za mguu nikikukanyaga kilo zangu zote make zinazama kwako. Sasa nikikushika tu na mkono unaanza kupiga kelele itakuwaje? Kwa hiyo watulie. Kwa hiyo usajili unafanyika, kuna mchezaji hapo hujamtaja. Sawa, kuna wachezaji wanaenda hapo JKT kama watatu hapo.
Nani?
Sawa eh? Mpaka kina dada Kichasambi pia inawezekana ukaona wanaelekea huko huko.
Kwa hiyo labda Kichasamba inaelekea JKT.
Naye inawezekana kaelekea JKT. Kuna watu wanaenda kumchukua yule anaitwa Wilson Nangu, beki katili, beki msumbufu. Anakuja Simba Sports. Na huyo goalkeeper anakuja Simba Sports. Yakubu Selemani. Tumeamua ubaya. Mtu anatoka Wydad Casablanca anakuja kucheza Simba Sports kwa mkopo. Wydad Casablanca. Mtu anatoka Mamelodi Sundowns anakuja Simba Sports. Tumezamilia ubaya. Na ndio maana watu wanaanza kuruka ruka. Wanaenda kuchukua wachezaji. Eti mtu kapointi tu kitu hajapigia hesabu kuchukua mtu kaenda kupita nacho. Anashangaa mimi nimesimama, yeye yule anakimbia. Bora kimbia peke yako. Lianza tumekubaliana filimbi imepigwa tukimbie wote. Lakini kumbe ile filimbi ya kwanza ilikuwa trailer ya kuanza mashindano, bado watu wamekimbia na kipenga cha kwanza. Wale sisi tumetulia pale pale. Sasa unategemea nini? Watalia sana. Yaani sisi tunangoja tunataka lile gofu wakachome. Yaani usajili huu unadhamiria kuchoma lile gofu. So wameanza kuchoma jezi, lile gofu lile watalimalizia. Hayo ndio malengo yetu makubwa msimu huu. Sio kitu kingine chochote. Kwa hiyo huu usajili unauona unasajiliwa na Simba. Huu usajili wa kikatili. Na maana nasema wana Simba kokote tulipo, tujipange kuwalinda hawa wachezaji nje ya uwanja. Ndani ya pichi tumwachie Fadlu Davids anamaliza hiyo shughuli. Kama alikuja msimu wa kwanza akaifikisha Simba finali. Sawa? Sio kocha wa kawaida. Na Simba ikishika nafasi ya pili kwenye ligi tena kwa tofauti ya pointi 4 baada ya mechi ya mwisho ndio imeenda kuamua ubingwa. Kwa hiyo mimi naamini na ubingwa wenyewe kupewa pewa. Kwa hiyo mimi naamini Fadlu Davids msimu ujao anatuletea kombe la Champions League. Mapema tunasubiri Champions League inakuja.
Kwa nataka kuniambia kwamba Mnandi Junior kwa usajili huu ambao Simba imefanya unatuhakikisha kwamba kocha Davis Fadlu ndo atakuwa kocha wa kwanza kuleta kombe la klabu bingwa, kombe la CAF Champions League hapa nchini Tanzania.
No doubt kama wanachama na mashabiki tutampa support kwenye pichi kwenda kusupport wachezaji, lakini nje pia ya uwanja kuwalinda wachezaji wetu. Mimi naamini kocha wa kwanza kwenye viunga vya Msimbazi kuleta ubingwa wa Afrika atakuwa Fadlu Davids, kwa sababu nimemuona ana dira ya kuleta ubingwa wa Afrika. Sio kitu rahisi rahisi tu kukurupuka tu na kuja na kuipeleka timu finali, sio jambo rahisi, kwa sababu hata hao wenzetu timu yao ilicheza finali, lakini msimu wa pili, msimu wa kwanza Gamondi nani yule Nabi akufanikiwa kuipeleka finali, akatolewa mapema, lakini msimu unaofuata ndio timu ikaenda kufanyaje, kucheza finali tena kombe la shirikisho, wakati ikitolewa klabu bingwa. Lakini huyu kaja akaanza mwanzo shirikisho na kaipeleka timu finali, manake ni kocha alotulia, ni kocha mwenye viwango, kabato na Waarabu wanne. Sio jambo rahisi rahisi, msimu mmoja hilo sio jambo rahisi, ni jambo kubwa.
Lakini kafanikiwa kwenda fainali, sio jambo rahisi. Na fainali yenyewe kombe tumepolwa mkononi hivi kibabe, lakini lilikuwa la kwetu. Ile lilikuwa la kwetu. Watu wanabadilisha uwanja, wataki kucheza kwa Mkapa, wanalangania kwenda kucheza uwanja tofauti, wanabuki hoteli kabla sio wenyeji hatujui. Ilikuwa mipango ya nguvu ili mradi wale wakawe mabingwa, kwa sababu makamu wa rais wa CAF yupo kwenye klabu yao, na wakafanikiwa. Lakini hivi hivi angeacha tu pira lipigwe, samba liguswe, sambusa, biliani, nyama choma, ubingwa wa Afrika sasa ungekuwa nao, tunatamba nao kwenye visima vya Msimbazi pale. Sawa? Afu ile nyimbo wao sijui sio leo toka zamani, sio wangeenda kuimbia kwenye ile bwawa lao kwenye matope, sio wangeimbia wapi? Sasa hizi wameimba pale sio leo toka zamani, Simba hana mpinzani, na kweli ile nyimbo imewahukumu imewarudia. Sasa hizi wanachoma jezi. Sasa yeye hana mpinzani, unataka na lile gofu akachome. Ili tuamini kwamba Simba kweli hapa hana mpinzani. Wakichoma lile gofu, mimi nitaamini kweli Simba hana mpinzani. Haya ndio malengo ambayo nayahitaji mimi. Kikubwa wana Simba kokote tulipo. Muda wa kuamka huu, matawi mliokuwa mikoani, msikae kutegemea kuna uongozi Simba unafanya kazi. Mangungu kashaongea huko. Hana muda wa kufanya kazi nje ya uwanja. Yeye anafanya kazi kwenye pichi, sijajua yeye kocha kwenye pichi. Yeye sijajua nani, kocha wa viungo eti au yeye kocha wa magolikipa. Maana kasema anafanya kazi kwenye pichi au yeye anacheza pale ndani. Wewe kama kiongozi tunasema mimi na dili na kwenye pichi, wewe unacheza kwenye pichi. Kwa hiyo anatupotosha umma, anatulisha matango poli. Kashajua anamaliza muda wake na mwaka huu kakosa nafasi ya kusajili wachezaji. Kaleta mchezaji mmoja, watu wamempiga teke kampeleka Dodoma. Maana yake anataka kufanya ufezuli ndani ya Simba ili tusipate matokeo mazuri hapa hapa mapema, ili aonekane Fadlu sio tajiri sio. Sasa kwa muda huu tuamke wana Simba. Tulichofanywa kwenye dabi ya tarehe 25 ni madudu, ni madudu, ni madudu. Tuamke wana Simba kokote tulipo. Hawa 20% achaneni nao wasimamia kucha. Au kucha zao wataenda kusimamia kwenye mabwawa huko. Sio Simba Sports msimu ujao. Kwa sababu hakuna ambaye atakuwa na furaha nao. Sisi ambaye tumejitolea kwa ajili ya kuisupport timu yetu kokote pale nchini, tuachane na wasimamia kucha.
Bwana
Nadhani mnawajua wasimamia kucha. Sasa hizi wanasifia usajili. Hao hao walisema kwamba tajiri hatoi hela. Tajiri ananunua wachezaji wa mafungu. Leo wanasifia usajili. Usajili wa mafungu umeshapita. Tajiri kaondoka, kaja tajiri mwingine. Maana hawa sio wenzetu. Wao wana Simba msiungane nao hao. Tupambane sasa hizi. Tuisupport timu yetu, tuwakinge wachezaji wetu, lakini tusupport pia kwenye uwanja. Tusiishie hapo. Lakini msiseme sio mikoani watafanya kazi wa Dar es Salaam, tusidanganyane. Simba hii sio ya mikoani, sio Simba hii sio ya Dar es Salaam tu hapa. Hii ya kona zote za nchi na mpaka nje ya nchi. Kuna wana Simba huko na wote tunahitaji support yenu kwenye hili. Tupambane na wachezaji wetu. Hawa mnaona wazuri hao, baadaye mnashangaa kama kina Mavambo wanakuja wanaondoka. Kiwango kimeanza vizuri, baadaye kinashuka. Wenyewe washaanza kuhangaika na wachezaji wao matenga nyasi. Kasema msemaji wao, tuwakinge wachezaji wetu. Tuangalie maadui. Hivi mimi nikamloge mtu ambaye tayari kashalogwa? Inawezekana? Anaologwa mtu ambaye hajalogwa. Mtu kashalogwa wewe kamloge tena. Hivi mchezaji anapiga mpira anaanguka mwenyewe kwenye bonanza. Leo eti mchezaji huyo unasemekana kwamba baadaye anasemekana kalogwa. Analogwa na nani? Maana washazoea kufanya hayo kwetu. Ndio maana wanaanza kujihami mapema. Sisi hatuna muda wa kudili na hao wachezaji wenu wa kuokota okota huko. Wachezaji wa mitumba. Sisi tunanunua vitu new vinakuja kufanya kazi Simba Sports, sio kuja kutembea tembea. Kwa hiyo tuwakinge watu wetu. Sisi hatufungi mchezaji power bench. Sisi tunakinga wachezaji wetu, tunawalinda na wachawa na mahusuda. Hao ndio malengo yetu. Yeyote anataka kuvamia wachezaji wa Simba basi ajivamie mwenyewe. Tupambane wana Simba, tutafanikiwa huko tunapoelekea.
Bwana Mnandi Junior, tumalize na hili. Kocha wa Young Africans ameshacheza mchezo mmoja wa kirafiki dhidi ya Lion Sport pale nchini Rwanda, kwenye mechi ya kirafiki ambayo Young Africans walialikwa kwenye mchezo huo, na ukiangalia namna ambavyo wachezaji walicheza, kuna maoni tofauti kwa wadau wa soka. Unaiona Young Africans ikitinga hatua ya robo finali ligi ya mabingwa kwa mazingira haya ambayo wewe unaona na kiwango ambacho amekionyesha dhidi ya Lion Sport?
Kwanza wale wa Angola wajua wameiangalia vizuri ile mechi. Yaani ile mechi wasiichukulie kama somo. Ile mechi haina kipimo sahihi ya kumpima nyuma mwiko. Ile haikuwa mechi. Ile mimi nasema walicheza under 17 na under 20 basi. Pale wote klabu moja tu wale. Under 17 na under 20 ndio walicheza pale. Klabu ya nyuma mwiko iko national team. Pale walikuwepo watu watatu sijui na wajua mimi kwenye klabu ya nyuma mwiko. Kwa hiyo klabu ya nyuma mwiko yote iko national team. Sawa eh? Ya Chani ndio ilipo. Kwa hiyo pale hakuna nyuma mwiko. Pale under 17 na under 20 ndio waliocheza pale. Wale pipa na mfuniko. Sijaona mchezaji pale. Hao wanawasifia sifia siki na Boyeli sini, sijaona mchezaji. Maboya ya kuogelea kwenye maji hapa. Sijaona mchezaji. Kwa hiyo tujipange sawa sawa kuhakikisha wa watu mapema wanaishia kwenye hatua hii ya mchujo. Hii ya mchujo. Wasiende kokote hao. Waishie hapo kwenye mchujo. Kama wenyewe walivyoanza kujihami kuna vikao vinakalika. Sisi hatukai vikao. Sisi tunahakikisha kwamba Angola pale nyewe mtoboi kwa sababu timu yenu ni dhaifu kuliko wale mnaenda kukutana nao. Wale wameshika nafasi ya pili kwenye ligi wana pointi 60 tu. Sawa? Lakini nyewe mna pointi kibao. Sawa? Lakini hamtoboi msimu huu.
Mapema tu mnabaki hapa hapa, mnaendelea kusuka mikeka.
Kwa hiyo Mnandi, unanihakikishia kwamba mechi ya Wiliete Benguela na Young Africans mambo yatakuwa si mambo kwa wananchi?
Wale wa Angola wale walikokuja Kalinyo wamesema vyakula baba haviwezi. Alafu Kalinyo anarudi anacheza Petro Atletico mpaka leo na ndio timu imechukua ubingwa pale Angola. Nyuma mwiko anatoboa. Wale Bravo tu ambao wamewatoa Coast wale, ambao wametusumbua sisi. Pamoja sisi tumevuka, tumewatoa sisi baki wakishinda kwenda hatua inayofuata baada ya kutoa sare mchezo uliofuata pale kwao. Wale wako nafasi ya 5 kwenye position ya msimamo. Jiulize yule ambaye anakutana na nyuma mwiko yuko nafasi ya pili. Wewe unategemea nyuma mwiko anatoboa na wachezaji wao wako national team kwenye chani na wanasumbua kishenzi. Wewe unategemea nyuma mwiko anatoboa? Sasa hizi kashaanza kuchoma jezi. Mimi nakwambia wajiandae kuchoma lile gofu. Mapema waandae kuchoma lile gofu ili wakasuke mikeka yao vizuri. Hamna timu ya kwenda makundi pale. Wale wanaishia kwenye mchujo huu. Labda wale wa Angola wakaleta ushoga, lakini kama wanaamua wapige kazi, nyuma mwiko watoboi. Kwa wale kina Boyeli nilioona pale, wale niona pale. Wao sasa hivi kumbe ukimuona Rasta tu hata wewe mtani kwako kuna Rasta akienda nyuma mwiko anasajiliwa. Hivi yule Rasta anasema mchezaji eti kapetiwa na Simba yule, Rasta yule acheze Simba. Yule. Sasa tuna Rasta kweli.
Kwa hiyo Mnandi Junior, una maana gani unaposema Rasta hamna kitu?
Sisi nimemuona pale hivyo anakimbia, mchezaji anatumia mguu mmoja.
Huyo Rasta ni nani kwanza?
Mchezaji anatumia mguu mmoja. Sasa mchezaji anatumia mguu mmoja wewe mchezaji.
Huyo Rasta ni nani kwanza? Huyo Rasta ni nani kwanza?
Sitaki kumtaja jina, wewe umemuona utakuwa unamjua.
Nani bwana huyo Rasta?
Mtaje wewe. Mimi nimemuona last mmoja pale anakimbia kimbia tu kama ninga kwenye miti kama ninga kwenye miti anakimbia kimbia tu.
Ah? Anakimbia kama?
Pao karukia mti huu, katoka karukia mti huu. Nimemuona pale. Eti anasifiwa kacheza mpira hapa. Yule last kacheza mpira pale. Sababu wachezaji wao wasajili wote, eti kuna Conte. Conte ulimuona alichokifanya hapa. Hivi yule ndo kumwacha Lidi Aucho aende Singida akabaki na yule. Mule kuna kazi mule. Kiza wao lasi ndio zinazowachanganya. Kuwa na lasi nyuma mwiko wamepata ajira. Wao wanajua kila lasi mcheza mpira. Kumbe lasi wengine kwa ajili ya kwenda kuenjoy tu kwenye show kwenye muziki. Sasa sio lasi wa mpira wale. Wale wamesajili wale kwenye show kwenye muziki. Tutaonana na maana ingawa wanaikataa, ndio maana nasema FIFA tuacheni kwanza tumalizane nao hawa. Hawa tuacheni tumalizane nao. Sasa ni kama anaanza kujifanya maana anavaa jezi si ya nani? Hamna cha kuvaa jezi ya Yusufu Kagoma wala Yusufu anaenda. Tulia. Uje kwenye ngao hapo tukuonyeshe, usianze kurukaruka mapema. Toka lini ukasifia wachezaji wa Simba? Na wakati unasema Simba hakuna wachezaji. Wachezaji wako kwenu. Wanaweza kubata na Mamelodi Sundowns. Wachezaji wenu wanaingia kwenye kikosi cha kwanza cha Mamelodi. Leo kamfananisha Kagoma. Kagoma anaingia kwenye kikosi cha kwanza cha Mamelodi. Tulia, dawa ingie.
Kwani anasifia wachezaji wa Simba?
Tayari kashaanza kujua timu yake inaingia mtaloni huko. Anaanza kukimbia mapema. Ndio wajue kwamba kuwapa viongozi ambaye hawana mapenzi na hiyo timu, madhara yake ndio hayo. Wewe fikiri engineer timu inapoingia kwenye shimo yeye anabaki nayo. Sasa anarudi kwenye harakati zake. Kwani anakaa kwenye hiyo timu? Wapeni watu wana uchungu na hivi vilabu. Sio mtu katoka kwenye kampuni mnampa uongozi. Nyie mnategemea atafikisha nchi ya ahadi. Haya, ubingwa mmeshapata mara 4. Sawa? Na mmecheza fainali ya kombe la shirikisho. Mmecheza robo fainali ya Champions League na makundi mmecheza, lakini ndio kwa heri ya kuonana hiyo. Mnarudi mlikotoka nafasi za 75. 0.5. Maana nafasi za 75 huna pointi, una 0.5.
Kocha wa Yanga, kocha wa Yanga ataweza kafika Christmas kocha wa Yanga?
Kocha yule kwenye filamu ya Usman Bey, yule msaidizi wa Usman Bey yule. Yule afike. Yule afike Christmas. Sijui kama anafika Christmas kwa mfumo ule, yule Christmas afiki.
Acha masala bwana.
Mimi nakwambiaje, yule atarudi kwenye filamu. Yule msaidizi wa Usman Bey, wale walipomuona wakajua huyu kocha huyu. Kumbe hajafuatilia vizuri yule. Yule kocha mule hamna. Yule mapema anarudi kwenye filamu.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.